Mitandaoni, oh, Mtaka Mtaka. Na pale ni nyumba ya nani?
Ya mwalimu.
Nyumba ya mwalimu.
Unabaki hapo gari yake. Nikaona watu wanatoka tu mitandaoni, oh, Mtaka Mtaka. Pale mwalimu kapaki gari yake. So unaweza kuona maisha. Yuko kijijini, ile ni nyumba, amepaki pale gari yake.
Umeme upo na umeme upo.
Na umeme upo. Unaona kama unapiga porojo kwenye mitandao ya kijamii. Pale kapaki gari yake safi kabisa. Sana tunasema kwenye tafsiri ya roho mbaya. Sasa kama afisa elimu wake hana gari,
Kazi inaanzia hapo.
unashangaa mwalimu analetewa tume kwamba anauza mitihani. Lakini ungetamani kwamba tuhamasishe tukifika mahala hapo pa utumishi. Kwa sababu ninachowaambia kila siku watu, tusijidharaulishe sisi kwenye utumishi wa serikali. Kwa sababu moja ya kitu kwa nini watu wengi wanafight kuja kwenye utumishi wa serikali, kwa sababu hata ukienda benki hana shida na wewe. Anaangalia tu umri, una miaka mingapi? 35. Anajua wewe bado 25 kustaafu. Kwa hata akikupa mkopo miaka 15 ana uhakika. Sasa ile tafsiri, yani watumishi wa umma hatupashi kujibeba kwenye huo unyonge. Kwa sababu ukiwa na cheki namba yako, kale karatasi ka salary slip, ukienda benki unafanya lolote. Sasa yule ana comfortability ya maisha yake. Anaweza akajenga nyumba yake miaka 5 kwa amani kabisa. Anakopa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anarudi benki. Bana, nimeshavuka nusu ya marejesho. Anakopeshwa tena, anamalizia nyumba yake. Wala hahitaji kumnyenyekea mtu kwa sababu amekuona una gari. Wala yule mwalimu pale, maisha yake. Achukue hela yake, analima mahindi pale, anavuna, anaweka dawa, anatunza store. Yakifika 100,000 gunia, anauza. Wewe umekaa ofisi unagomea gari la ofisi. Sasa yule ukimwambia kwamba Wanging'ombe ni pabaya, hakuelewi.
Kabisa.
Kwa atakaa huku kijijini, anajenga Wanging'ombe nyumba, wakuu wa idara wanapanga nyumbani kwake.
Yeah.
Yeye yuko huku. Na ana gari lake anakuja pale, hana shida. Kwa ninachosema hatuwezi tukahubiri umaskini kwenye watumishi wetu wa umma. Ni kweli kipato sio kikubwa cha kiasi hicho. Lakini bado ambao wamethubutu kama yule ni mwalimu wa kawaida.
Na anasaidia na wananchi wanaomzunguka wanaopata shida.
Na wananchi hapa anaambiwa mke wangu ameshindwa kujifungua usiku apate changamoto. Anamkimbiza. Kesho anaambia bana, nitumie mafuta yangu nirudishieni. Lakini yupo. Sasa kama huo ni mfano mzuri, kwa hao ndio watu wa kumotivate. Sasa ni mtumishi wa kawaida. Lakini kuna mtu ana milioni 2 na laki 5, leaders scale salary. Ya amekaa anasubiria gari la serikali agombanie na watu. Akienda kwenye nyumba yake akakuta choo kidogo, anapiga simu moja wamtengenezee, unamuuliza kwani una choo nyumbani kwako? Hana. Lakini yule tunataka watumishi wa vile. Mimi kwangu yule namuona kama ni mfano mzuri. Na hata hapa shuleni walimu wanapiga.
Kabisa.
Ukimwambia mwalimu ni mbaya kuelewa. Na mtoto wake anaamini kazi nzuri, baba yangu amenisomesha kwa sababu ya kazi ya mwalimu.
Mwalimu mkuu. Ni mwalimu mkuu. Mwalimu wa kawaida.
Ni ya kwako madam?
Hapana. Ya mwalimu. Mwalimu wa kawaida anasikia, sio mwalimu mkuu.
Mwalimu wa kawaida ndio. Sasa mwalimu mkuu lazima awe na moyo wa mwalimu mkuu ni wewe.
Na yeye anayo.
Naye
Sikiliza. Nadhani mumeona somo la jana sasa.
Eh, eh.
iko wapi?
Hii hapo funguo.
Lakini unamuona mwalimu mkuu hata tu appearance.
My yes, very smart.
Hata ile haiba.
Mm.
Na yeye ana gari lake.
Mm.
Sangata mchukie huyu. Kwa hiyo huyu na yule inaweza kuwa marafiki.
Eh,
Sasa ukijiroga ukaita hapa mwalimu mkuu ambaye hana,
Status moja.
magari.
anaanza majungu. Unajua kuna mwalimu anajisikia sana, ikifika saa 7 tu ameshatoka. Kumbe maskini wa Mungu anaenda kula ugali wake nyumbani. Kwa kwangu mimi kwa kweli kwanza nakupongeza sana. Nakupongeza kwa kazi nzuri, lakini na maisha binafsi. Tunahitaji tutoe watu wa aina hii, tutoe mifano mizuri pia kwenye utumishi wa umma.
Mm.
Ni kweli mipato, mishahara ya umma, ya utumishi wa umma ni challenge.
Sawa sawa.
Lakini wapo ambao pia wanafanya vizuri. Huyu ni mwalimu wa kawaida. Unaona haiba yake, unaona anakuonyesha na mimi mwenyewe na gari yangu hapa. Sasa maana yake ni kwamba walimu wanaokuja kuanza hapa kazi, ukileta hapa ajira mpya, anatamani.
Atatamani naye Atafanya vizuri.
Mm.
Na kutamani kwake ni kwamba kwani kienda benki nakopa shilingi ngapi?
Atalii.
Unamwambia wewe una miaka mingapi? Una miaka 25 ndio umeajiriwa. Unaweza kukopa miaka 15.
Analima huku, analima pia sana mahindi.
Analima. Sasa yule pale kamuibia nani? Huyu kamuibia nani?
Yuko kijijini mwalimu anaendesha gari lake.
Anafundisha vile na watoto wanaiga, wanaipenda kazi yetu.
Anafundisha vizuri watoto wake, watoto wa shule. Anasimamia walimu wake vizuri. Hawezi kuanza kugombana sijui na walimu. Kwa mifano mizuri ya hivi tusione aibu wala haya kuizungumza. Hatuwezi kuanza kuambia watumishi wa umma endeni mkakope baisikeli na bajaji.
Huko wametoka.
Tunawaambia hapana. Pata kagari kako. Bajaji, bodaboda ni miradi mizuri. Tumia nafasi yako, nunua, tafuta vijana wafanye. Na vijana tunaotaka waje wao waaminifu. Anafanya baada ya muda. Kama mtu wa mtaani tu anakuja hapa anawapa vijana bodaboda za mikataba. Kwa nini watumishi wasifanye? Wape bodaboda za mikataba. Anaendesha mwaka mmoja, mwisho hela yake anampa kijana pikipiki. Ananunua nyingine. Sasa mtu wa aina hii ukimwambia kuhusu maendeleo anakuelewa. Anakuelewa. Na yule kwa utakuja hapa kwenye shule sasa, shule ya kijijini watu wamepaki magari. Alafu mjini kuna bodaboda wasubiria pale kwa ajili ya kuchukua watumishi. Nachosema tuna mifano hii mizuri na mimi nakupongeza na tunataka wengi wa